Jana alikuwa pale. Huyu ni mkazi wa South Africa sasa hivi, lakini amekuja kuangalia burudani. We ni shahidi. Profesa Nabi amesema nini jana? Sijaridhishwa na maamuzi yaliyofanywa, sijaenjoy mpira, vitendo vya kihuni vimefanyika, unamtafutia mtu bingwa.
Kwa mpaka Profesa Nabi
Amelizungumza wazi, amesema sijafurahishwa na vitendo vilivyofanyika uwanjani.
bado mbona huyo
Ina maana hajaridhishwa na maamuzi ya refari. Refari unatumika kumbeba Simba. Jamani, acheni uwezo wa mpira uongee mguuni. Simba ni mbovu, Simba uwezo wake ni mdogo kwa Singida. Jana Simba amekufa chuma tatu zile, refari kaweka mfukoni chuma tatu zile.
Chuma tatu kivipi Kizinga hajafunga?
Jonathan Sowah penalti tatu zile, kamba zile, refa kaweka mfukoni. Imagine kwamba angekuwa ni Simba ameangushwa kwenye maeneo kama yale, ingekuwaje? Mnatuharibia mpira wa nchi, mnashusha hadhi ya viwango vya nchi katika lango la mpira. Jonathan Sowah, jitu lenye mraba 100. Huyu ni muuaji ambaye atakuwa anakasirika kila muda wote akija Dar es Salaam Young Africans. Ana hasira. Mashabiki wa Simba jana baada ya kunyimwa penalti wanamzodoa, wanampiga mawe. Hujaona walivyokuwa na laanatullahi hawa?
Laana tu.
Wana laanatullahi, ndio maana wamekuwa wanapiga watu. Hii ni laana, na tuombe serikali, kama mnataka kudhibiti vitendo kama hivi vya hovyo vya kuvunja amani ya nchi, kachukueni hatua za kisheria. Kamateni mzee Dalali, wekeni ndani. Kamateni Ahmed Ally wa Simba, weka ndani. Hawa ndio wamechochea ugomvi, hawa ndio wamesababisha mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans adhalilishwe mbele ya mke wake pale Amani. Viongozi mpo msemi, mmenyamaza kimya tu. Tunahitaji kuona matamko ya serikali, tunahitaji kuona matamko ya viongozi wa mpira na wadau mbalimbali, hata wachambuzi. Sijamuona jemedari kuzungumza chochote kuhusu hili. Mmekaa tu kuipamba Simba. Zungumzeni vitu vya msingi kwenye nchi. Dar es Salaam Young Africans akiwa anacheza, umeona shabiki wa Simba anapigwa, anachaniwa jezi. Simba ikishuka daraja, Yanga atacheza na nani? Yanga akiporomoka daraja, Simba atacheza na nani? Utamtambia nani? Sisi ni watani wa jadi. Mlionekana mnasema tumefurahi Yanga hamjafuzu, na mlifurahi kweli. Hali kadhalika sisi ni wakati wetu kufurahi hamjabeba kombe, mnatupiga. Nimepigwa mimi Makumbusho hapa na wahuni wa hapa. Mwenyekiti wa tawi la wekundu wa Makumbusho anatoka na bisibisi mfukoni.
Kizinga, rudia hapo, maana kama sijasikia vizuri kwamba umepigwa na wahuni wa makumbusho.
Nimepigwa na wahuni wa Simba wa hapa Makumbusho.
Kosa ni nini?
Nimepigwa ngumi hapa hapa, angalia vizuri utaona. Nimepigwa ngumi, nimepigwa na fimbo ya huku.
Pole sana Kizinga. Shida nini mpaka naona
Yote hiyo ni dalali. Mzee dalali kawaamrisha wana Simba watupige, watuue,
Acha basi Kizinga. Mbona nitisha kwamba mzee Dalali kaamrisha
pamoja na Ahmed Ally wajitokeze hadharani wawaambie mashabiki wao waliovurugwa, mashabiki wao walevi, wavuta bange, wanywa visungura, wawaambie ni muda wa kutulia, waangalie mpira huu, sio mpira wa wahuni. Mashabiki wa Yanga tumekaa tunaangalia pasi zinavyopigwa. Djigui Diarra screen protector, Israel Patrick Mwenda rudisha pale kwa Shada Kiboka, Boka anapeleka kwa Dickson Job captain, inapelekwa juu pale kwa kiungo, hatari pale.
pale Kizinga anapogeuka kuwa Baraka Mpenja. Hebu tusikilize manjonjo yake sasa eh.
Tumekaa burudani, tunaangalia burudani ya Dar es Salaam Young Africans.
Safi kabisa.
Hakuna mwana Simba tamu, maskini ya Mungu, mpaka yule mama Boko naye anampiga shabiki wa Yanga, anamfukuza uwanja. We mama, we una nguvu wewe, si mwanao wa kumzaa kabisa kijana huyu.
Mama?
Mama Boko anamkimbiza mshabiki wa Yanga, amelipa kiingilio chake. Kijana wa watu maskini ya Mungu akamheshimu, huyu ni mama yangu mzazi. Mama Boko unamkimbiza kijana wa watu, na wewe unajikuta na wewe ni miongoni mwa mashabiki wa hovyo, walevi, wavuta bangi, nampiga kijana wa watu.
Ila sasa Kizinga, tuseme wao walikwambia bana, hii uje na jezi nyekundu au jezi cha msingi uje na jezi nyekundu. Uone kama sometimes nayo ni kutafuta ubaya kwa mtu kama alishakupa taarifa mapema.
Ile ni michuano ya CAF, ni fainali ya CAF. Nikuulize wewe swali, kiingilio cha kuingia Amani, New Amani katika uwanja bora kabisa pale Zanzibar kilikuwa kinachagua watu wa kuingia mule ndani?
Watu wataingia kwenye comments, kiingilio walilipalipaje jamani? Wa comments hapo kwa Kizinga kwamba viingilio Amani vilikuwaje?
Kiingilio cha Amani kilikuwa kinachagua aina ya watu na mavazi yao kuingia. Ilikuwa inatakiwa mtu akate tiketi aende akaangalie mpira. Viongozi wa Simba,